Kuwepo. Ni mnyama mdogo kabisa, hatari kwa watu, ni kiumbe kinachojificha gizani nyumbani, ni kiuaji cha ajabu, hakina mpinzani. Mbu ni mfinyu kama dhambi. Inawasha kidogo kidogo, kumbe inauma, hadi unajipiga mwenyewe, tena wajikuna. Dhambi inawasha, tunapenda kuikuna, hata ikileta vidonda twacheka. Inapogonga mlango, dhambi yapendeza, ni tamu kuliko sukari, uko gizani. Yaangamiza wote waikaribisha, na ilisababisha kifo chake Yesu. Mbu akitoboa kuvuta damu, anamwaga kilainisho, ndiyo sumu. Dhambi ijapo hivyo hivyo humwaga sumu, kulainisha uovu. Eti pombe ni dawa ya tumbo, haina tatizo. Ukisema uongo mdogo utahukumiwa. Ndugu yangu, hiyo ni mimba, subiri mtoto, kifo cha milele uko mbele. Inawasha kidogo kidogo, kumbe inauma, hadi unajipiga mwenyewe, tena wajikuna. Dhambi inawasha, tunapenda kuikuna, hata ikileta vidonda twacheka. Inapogonga mlango, dhambi yapendeza, ni tamu kuliko sukari, uko gizani. Yaangamiza wote waikaribisha, na ilisababisha kifo chake Yesu. Inawasha kidogo kidogo, kumbe inauma, hadi unajipiga mwenyewe, tena wajikuna. Dhambi inawasha, tunapenda kuikuna, hata ikileta vidonda twacheka. Inapogonga mlango, dhambi yapendeza, ni tamu kuliko sukari, uko gizani. Yaangamiza wote waikaribisha, na ilisababisha kifo chake Yesu.
Mzazi, mzazi, rejesha furaha yangu kwa kunipa malezi mema. Mzazi, mzazi, sikia kilio changu, kilio kinacholetwa na mabadiliko ya malezi. Naomba ukanipatie furaha ya kudumu. Rejesha furaha yangu kwa kunipatia malezi mema.
Wazazi huniamsha alfajiri na mapema nijiandae kwenda shule, maandalizi husimamia, lakini siku ya Sabato tunaamka saa 3. Rejesha furaha yangu kwa kuniwaisha kanisani.
Wazazi husherehekea siku yangu ya kuzaliwa na wazazi husherehekea siku yangu ya kuzaliwa na keki tunakata na zawadi tunapewa, ila wako tayari kununua vitabu vya Mungu. Rejesha furaha yangu kwa kunipa neno la Mungu.
Mmomonyoko wa maadili unaanza kwa wazazi.
Mmomonyoko wa maadili unaanza kwa wazazi. Wazazi mnagombana mbele yetu watoto, mnawasengenya watu na sisi tunasikia. Rejesha furaha yangu kwa kunipa maadili mema.
Wazazi wananipenda, starehe hunipatia, lakini hawana muda kunifundisha kazi za mikono. Wanadhani wananipenda, kumbe wananipoteza. Rejesha furaha yangu kwa kunifundisha kazi. Dunia inapita na fahari zake zote, mali pia madaraka, elimu na vyeo pia. Tupeni urithi wa milele ambalo ni neno la Mungu. Rejesha furaha yangu kwa kunifundisha neno. Wazazi wako bize kufuatilia mpira, kuperuzi kwenye mtandao na kuangalia movie. Hawana muda wa kukaa kuongea na watoto. Rejesha furaha yangu kwa kunipa malezi mema.
Ukuaji wangu kiroho, wazazi hawafuatilii. Mkazo umewekwa kwa elimu ya dunia, hulipia tusheni za shule, mambo ya kiroho hawajali. Rejesha furaha yangu kwa kunipatia elimu ya mbingu.
Ibada ya kanisani ni ibada isiyo tulivu. Kanisa limekuwa sehemu ya kupiga stori. Akina mama, acheni kupiga stori kanisani. Rejesha furaha yangu kwa kunipa ibada tulivu. Uongozi wa kanisa, sikieni sauti yangu, tupeni kipaumbele sisi kanisa la kesho. Simamieni ibada yetu ikamtukuze Mungu. Rejesha furaha yangu kwa kunipa neno.
Wazazi wako bize katika kutafuta mali, maendeleo ya mtoto yako kwa dada wa kazi. Wanathamini pesa kuliko thamani yangu. Rejesha furaha yangu kwa kunipa thamani yangu.
Maisha ni ya kupita, ipo siku tutalala. Tutalala upande gani? Kwa malezi mnatupatia, tuandaeni kwa makao, makao ya milele. Rejesha furaha yangu kwa kuniandaa kwenda mbinguni.
Leo tena, leo tena, mnaona watoto wamekaa, unamuona mtoto yule pale amekaa kwenye kiti, mwingine huyo hapo. Waangalieni watoto, unamuona yule pale, yule umetabasamu vizuri. Walioleta baba na mama zao wanyoshe mkono juu tuwaone. Mmoja huyo hapo, mtoto mdogo mzuri, nimempenda huyo mtoto. Na yule uko kituoni. Leo tena Bwana amekuwa mwema, tumepata nafasi ya kuja tumshukuru kwa sababu yeye anatulinda, yeye anatupatia uzima. Hata leo niko na watoto wazuri hapa mbele. Si mnafurahi? Hebu wapungeni mikono wale, wapungeni. Ya. Hey, leo nimefurahi sana. Kuna watoto wa shule moja hawako mbali, katika kituo kimoja kinaitwa Magesho, ni nje tu kidogo ya Karatu. Kuna watoto walikuwa wanatoka shuleni, wamefika pale kwenye kituo, wamevaa uniform zao vizuri zinazopendeza za Tanzania. Eneo hilo hakuna kanisa hata moja, lakini wamejisikia fahari kuja leo kukaa. Mbarikiwe watoto wazuri, endeleeni kuja nyinyi watoto mnaosoma shule za hapo karibu na Magesho. Nimefurahi kuona picha moja. Itazame hii picha vizuri, katika kanisa la rangi moja ya kijani. Nikitazama ninaona watu naowafahamu wawili tu, mmoja namfahamu na mwingine namfahamu, hata uwezekano wafahamu, lakini waliokaa hapo wengine wote ni wageni. Lakini kuna vitoto vidogo viwili vimekaa, vitatu, na yule pale. Nilifuatilia kujua vizuri, natazama nikaona hawa watoto wawili hawa, huyu mmoja na nywele zake zinavutia kuja kwenye mkutano kila siku. Nilipofuatilia nikagundua anakuja kusikiliza mkutano na akitoka anaenda nyumbani kwao hapa, nyumba yao nzuri ya nyasi, haina joto, hata mvua ikinyesha ingii. Yeye yuko pale kwa ndani amekaa. Huyo nao hawa ni Wahadzabe. Wahadzabe wao huwa wanakula matunda na asali, wana afya njema. Hata wao kumbe wanampenda Mungu na wao wanakuja kwenye mkutano wa Hadzabe. Nashukuru kwamba hata wakiongea, unajua wakiongeaga nasikia wanapiga kama wanafyonza, lakini wanaelewana. Bado mtaelewa Mungu anataka nini. Sasa leo tuna somo zuri linalosema mgeni zaidi ya.
Mgeni. Mgeni zaidi ya mgeni. Ngoja niweke hiki hapa hivi. Nakiweka hapa ili niende na lenye vizuri. Ehe, kitakaa hapa. Na hii nayo ngoja nikupokee. Watoto wazuri. Na hii nayo naiweka hapa ili niwaone. Haya tena mikono, watoto wazuri. Mlishawahi kupata wageni nyumbani kwenu? Wakaja wageni nyumbani kwenu, halafu wageni hamuwafahamu, hata wanavyovaa hamuwatambui. Ilishawahi kutokea nyumbani kwenu kuna wageni? Oh, sasa ni ajabu, yawezekana ninyi hamjawahi kupata wageni. Ilishaitokea siku moja wakaja wageni. Wageni hawa wakaja katika nyumba moja, wakakaa mahali pale katika nyumba ile, wakakaa eneo fulani. Hawa wageni wakatulia. Sasa jiulize, usiku wa manane, nimesema usiku wa manane, usiku mkiwa mmelala, na tazama mnaanza kuona watu wengine wanakuja tena, si wale mliowakaribisha, wageni wengine wa ajabu wanakuja usiku wa manane, wanatembea katika giza kuja nyumbani kwenu. Wewe unachungulia na baba, mnasogea dirishani, mnaanza kuchungulia. Tufanye kama tunachungulia dirishani, mnatazama wageni wanakuja, wanakuja wageni, wanakuja wageni, msiwafahamu wengine. Mlikuwa na wageni wawili, wanaongezeka wengine, wanakuja wageni, wanakuja wageni, wanakuja wengine wageni. Hey, hawa wageni wanakuja, tazama wanavyokuja. Wageni hawa wanakuja, wanakuja, tazama mgeni mwingine anakuja. Hawa wageni wanakuja, wanakuja, wanakuja wageni. Hey, chungulieni tena wageni wanavyokuja, tuchungulie. Wale wanakuja, wengine wale wanakuja, wanakuja wale, chungulia tu. Wageni wanakuja. Mnaanza kushangaa, hawa wageni wa ajabu, mbona hawaji tena wengine? Wageni wengine wanakuja tena, wageni wanakuja, wanakuja, chungulia mpaka tuchungulie ndio watakuja, tuchungulie tena. Hao wageni wanakuja, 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 wageni hao waje basi, wageni wanakuja. Mmewachungulia mpaka wamekuja, wanakwenda mpaka pale, mnachungulia, natazama, ehe, mnaenda mnaona wageni wanaambizani hapa na hapa, halafu wanaweka zawadi, wanaenda wanasimama kule pembeni kule. Wageni wametoa zawadi, wanaondoka. Mnajiuliza wageni wa namna gani? Wakati mnaendelea kuchungulia, chungulie tena, wakaja tena wageni wengine, ni usiku, wakaja tena wageni wengine, tuchungulie mpaka waje, tuchungulie tena, chungulie, tuchungulie, tuchungulie tena, wanakuja, wanakuja wale wageni, wanakuja wengine, tuchungulie labda mpaka waje. Hao wanakwenda tena pale, wanakwenda tena pale, wanaenda mpaka kwa wale watu, wanajumuika nao pale, wanaenda mpaka pale, wanapiga magoti kabisa. Ehe, wanafika hapo. Halafu cha ajabu kinachotokea wakati wanaendelea kuwepo, wanasikia wimbo usiku mtu siku wa amani amezaliwa mtoto Yesu. Mwendelee kuabudu. Imanueli, Mungu yunasi, kazaliwa Mwokozi, kazaliwa Masihi. Watoto, kuzaliwa kwa Yesu ulikuwa ni mpango wa ajabu Mungu alioufanya. Kuelewa sio rahisi. Hebu kaeni sasa niwaambie ilikuwaje. Njoni hapa mkae, watoto wazuri. Kaeni hapa, kaeni hapa wote. Hata ninyi sogeni niwaambie habari hii.
Unajua ilikuwaje? Kaeni sasa vizuri watoto. Ehe. Ilikuwaje kuzaliwa kwa Yesu? Ilikuwa habari njema. Sikiliza, ilikuwa hivi. Mungu alipoona mwanadamu ametenda dhambi, akafanya mpango. Akafanya nini? Mpango. Akafanya mpango makini ili kumkomboa mwanadamu. Mpango huu ikawa ni kumleta mgeni duniani kuzaliwa, na huyu si mwingine ni Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu kulikamilisha mpango wa Mungu, ama kulianzisha mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu. Habari za kuzaliwa kwa mtoto zilisikika, na Yesu huyu akazaliwa Bethlehemu. Alipozaliwa ilikuwa ni kuleta tumaini. Haikuwa habari njema tu kwa wale wataalamu wa nyota, ilikuwa habari njema hata kwa wale wachungaji. Sikiliza, kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa pekee. Wale watu wageni walimpelekea zawadi wakampa, wale wachungaji nao wakaenda wakaabudu. Yesu wakati anazaliwa alikosa mahali pa kukaa, akapelekwa kwenye hori la ng'ombe, maana hapakuwa na nyumba zimejaa, hapakuwa na nafasi ya kumweka Yesu. Wakati huo hawakujua hata nyumba hii kwamba Yesu alikuwa anakwenda kuzaliwa. Sikiliza, leo kwako ni habari njema. Habari njema ni hii: Yesu ameleta mambo makubwa matamu, ameleta mambo makubwa. Ameleta neema. Njoo simama pale. Yesu ameleta neema. Oh, ona naye huyo. He, simama hapo tuone, mjipange mstari tuone. Kuja huku hivi. He. Hapo hapo niwaone. Ha! Yesu mwanzoni alileta jambo ambalo hatukuelewa, baadaye lakini tumeelewa. Ameleta ukombozi, ameleta uzima wa milele, ameleta neema, ameleta furaha, ameleta tumaini. Haleluya! Yesu alipozaliwa hajatuacha na huzuni ya kupotea. Ni habari njema kwako, maana ni ukombozi. Tusome kwa sauti wote, ni ukombozi, maana ni uzima wa milele. Ameleta uzima wa milele, maana ameleta nini? Ameleta nini? Ameleta nini mwisho? Wow, ameleta tumaini, tumaini kwa watu wote. Sikiliza, Yesu na mama, tuseme baba na mama hawakuwa na sehemu ya kumweka Yesu azaliwe vizuri, lakini leo tunaweza kutoa sehemu makini Yesu akazaliwa. Tunaweza kutoa tu moyo. Je, utampa mahali gani pazuri sana, pazuri sana ili Yesu azaliwe? Utampa nini? Utampa nafasi gani nzuri zaidi ya zizi, zaidi ya pale nje nyumbani? Utampa nini Yesu? Ninawaza kama Yesu angelizaliwa kwetu siku hiyo, mimi ningefurahi, maana ningeanza kucheza naye Yesu nyumbani kwetu. Ningependa kila saa niwe naye, niishi naye, maana Yesu ni mkombozi. Nisingemwacha aondoke, akaondoka Yesu azaliwe. Ndio maana leo ninasema watoto, mwache Yesu azaliwe moyoni mwako ili aishi milele, upate ukombozi, upate uzima wa milele, upate neema, upate furaha, upate nini? Kesho lete watoto wengine tusikie habari nzuri zaidi. Tena kesho ni Sabato, njoo tusali. Nakupa kazi uifanye hii. Chukua picha nyumbani zako za utotoni, kisha mwangalie ukiwa na baba na mama, mjadili namna gani ulipokuwa mdogo, tangu uje ukiwa mdogo umeleta tumaini nyumbani. Andika, orodhesha habari njema ulizoleta nyumbani, furaha na mengineyo, kisha utume kwa namba itakayotangazwa. Na mimi kesho nitasoma majina ya wale ambao wanasema kutoka utotoni kwa picha zao wameleta baraka kwa familia na furaha. Haleluya! Tunaenda kuimba wimbo huu wa pekee ambayo ni ahadi ya pekee kwa kila mmoja. Sikiliza. Simameni tuimbe. Beba na zawadi zako hizo ili tuondoke nazo baadaye.
Ni Ahadi yake kwamba atarudi kuja kuchukua wanaompenda.
Je,
Ninatamani, je, watamani maisha ya umilele?
natamani.
Ninatamani, je, watamani maisha ya umilele?
Je, najua.
Najua atarudi kutuchukua juu, tuishi naye Mungu maisha ya umilele.
Najua.
Najua atarudi kutuchukua juu, tuishi naye Mungu maisha ya umilele.
Very good. Mungu awabariki. Haya, tukutane tena wakati mwingine. Wale ambao wanapewa chakula na kwenda kulala, unaruhusiwa. Wazazi, tuwalete watoto tena kesho mapema. Bye, tuage. Bye. Tena kwa tabasamu kubwa.
Mbele yenu hapa ni mchezo wa Bible Game ambavyo vitabu vya Biblia vitakuwa vimepangwa kwa mpango ambao sio sahihi, na watu wa pembeni hawa watatupangia kwa mpangilio ulio sahihi. Na hawa hapa ndio ambao watapangwa. Wataanza.
Kumbukumbu la Torati.
Mwanzo,
Hesabu. Kutoka. Yoshua. Mambo ya Walawi.
Nitamkaribisha huyu hapa apange. Waanze kusema.
Hesabu,
Kumbukumbu la Torati. Kutoka.
Mwanzo,
Yoshua. Mambo ya Walawi.
Amekosea kidogo. Ngoja nimkaribishe rafiki yangu hapa. Waanze kusema.
Mwanzo,
Kutoka. Kumbukumbu la Torati.
Hesabu,
Mambo ya Walawi. Yoshua.
Amekosea kidogo. Nimkaribishe mwingine. Waanze kusema.
Mwanzo, Hesabu,
Kutoka. Kumbukumbu la Torati. Mambo ya Walawi. Yoshua.
Amekosea kidogo sana. Ngoja nimkaribishe rafiki yangu amalizie. Waanze kusema.
Mwanzo,
Kutoka. Kumbukumbu la Torati. Hesabu. Yoshua. Mambo ya Walawi.
Amekosea. Sasa wajipange walivyokuwa.
We nini?
Mwanzo apite mbele, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua. Amina. Amen.
Little flowers never worry when the wind begins to blow, and they never, never cry when the rain begins to fall. Though it's wet and oh so cold, soon the sun will shine again. They will smile into the world for their beauty to behold. So let it rain, let it rain, let it pour. The troubles keep on knocking at my door. If we learn the right from wrong, it will help to make us strong. When the clouds begin to gather, when the wind begins to blow, little flowers don't complain, though they're tossing to and fro. So I guess they learned the secret that only little flowers know. If it never, never rains, then they never, never grow. So let it rain, let it rain, let it pour. The troubles keep on knocking at my door. If we learn the right from wrong, it will help to make us strong. If it never, never rains, then we'll never, never grow.
Bwana wangu, mimi napenda kufanana nawe, unitumie vile unavyopenda. Yesu wangu, mimi napenda kufanana nawe, unitumie vile unavyopenda. We, napenda kufanana nawe. Yesu, we,
Najisikia furaha kuja na wageni wangu. Actually, sio wageni, ni rafiki zangu. Hawa ni rafiki zangu siku zote. Tukae sasa. Tumekuwa tukikutana, kujifunza, kuongea mambo muhimu ambavyo Mungu anatamani tufahamu. Na hapo tunajenga tabia iliyo njema, tabia yangu, furaha yangu. Ikiwa utakuwa na tabia njema, utakuwa na furaha leo, utakuwa na furaha hata milele. Maana kwa tabia yako inakufanya uweze kuishi na marafiki kama hivi. Hawa kwa sababu wana tabia nzuri wanaweza kuishi na mimi. Ikiwa nawe una tabia nzuri waweza kuishi nami vizuri. Lakini ukiwa na tabia nzuri, wazazi watakupenda, baba, mama, marafiki. Hata hivyo, Yesu anataka watoto wote tuwe na tabia njema. Hamjambo watoto? Hawa watoto wakubwa. Hamjambo watoto mliokaa mbele hapa? Mchuza, oh sorry. Wote tunatakiwa tuitikie, maana hii ni salamu kuonyesha kwamba tuko pamoja. Kituoni hamjambo? Hebu sasa natamani nikusogea kidogo hivi kidogo. Nikuone kidogo. Urudi tu nyuma. Naela kuone. Sogea hivi hapa ili uonekane. Ni umejificha nyuma. Kuna watoto ambao leo wamekuja hapa mbele. Sasa nikiuliza mmoja mmoja, unakumbuka tarehe yako ya kuzaliwa?
Ndiyo.
Sema jina lako na tarehe yako ya kuzaliwa.
Jina langu ni Jason S. Vincent Chiwakwali Filipo.
Tarehe yako ya kuzaliwa
Nimezaliwa tarehe 11 mwezi wa 6.
mwezi wa 6. Kwa nini unakumbuka hiyo tarehe? Ni muhimu? Kwa nini? Haya, wewe unafanyaje kuikumbuka? Je, kuna mtu mwingine anayekumbuka tarehe yake? Lete microphone mpaka mpe tu mpe.
Kwa majina naitwa Lea Marmo Naisha, nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa 8.
Kwa nini huwa unakumbuka tarehe yako mara kwa mara au ni leo tu imetokea umeiongea?
Kila mara
Kwa nini? Kwa namna gani huwa unaikumbuka? Basi niulize, huwa unafanyaje? Umeandika mahali au huwa inakuwa kwaje juu ya tarehe hiyo kuikumbuka?
nikikumbuka nili nitimize miaka yangu ya kuzaliwa.
Haya. Na wewe unakumbuka tarehe yote nyingine nzuri nyumbani? Ya maana tarehe yote nzuri. Nasema hii tarehe huwa naikumbuka sana. Unaikumbuka? Ni tarehe ipi hiyo? Tarehe ya Krismasi.
Ndio.
Ni tarehe ngapi?
Tarehe 25 mwezi wa 12.
Tarehe 25 mwezi wa 10. Hiyo siku huwa pana sherehe, ni siku kuu.
Ndio. Ndio.
Rafiki zangu, leo somo linasema siku kuu. Siku kuu. Je, unazifahamu sikukuu zozote ambazo huwa mnasherehekea nyumbani au yawezekana za serikali? Zipo tarehe ambazo watu huzitunza wakiziita sikukuu. Tanzania tuna sikukuu ya Mapinduzi, wengine wana sikukuu ya kuzaliwa. Baba na mama pia wanakumbuka siku maalum, sikukuu ambayo walifunga ndoa. Lakini wengine hutunza tarehe, siku hii nilimaliza darasa la 7, siku hii mdogo wangu alizaliwa, siku hii yawezekana. Swali ninalotaka kuuliza, je, ukiambiwa kesho kuna sikukuu, ni mambo gani unafanya? Ni kitu gani hasa huwa unafanya mtoto? Kesho ni sikukuu, mambo gani huwa mnafanya? Je, mmoja anaweza kaeleza hapa? Kuna yote anaweza kujua huwa mnafanya nini kukiwa na sikukuu? Mpe microphone kule. Alice. Aha, huyo ni nani jina?
Gabriel.
Gabriel.
Tunapika chakula,
Mnapika chakula. Chakula gani huwa kinapikwa sikukuu?
pilau, chipsi, wali,
Makande je?
makande,
Mnakula makande? Mchicha?
pana.
Mnakula viazi
Ndio.
siku ya sikukuu?
Ndio.
Haya, mwingine sikukuu, mnakula nini? Mnapika nini? Mnakula nini nyumbani? Mnafanya nini sikukuu? Sasa kesho ni sikukuu. Tunataka tujiandae kwa sikukuu ambayo kesho inaanza, ili ujue kwamba sikukuu sio ya mchezo. Sikukuu ina mambo mazuri. Eti wanakula pilau, wanakula. Mnaona watoto wanakuja hapa sasa hivi mbele, wanakuja kuonyesha wanayofanya kujiandaa na sikukuu. Hawa watoto wanaokuja utaona kabisa, uelewe kumbe kunapokuwa na sikukuu kuna mambo muhimu ya kufanya kila mmoja siku hiyo, ili iwe sikukuu, hayo ndio hufanyika. Na hawa wanavyokuja, unavyoona, wanakuja kuonyesha kidogo tu, baadaye niwaambie namna gani twaweza kuzifanya sikukuu zetu, sikukuu moja muhimu, kuwa bora. Kwa mfano wanavyoingia hivi, haya, wanakuja mmoja baada ya mwingine. Yes. Hao. Kesho ni sikukuu, leo nifanyeje? Njoni kwa mbele hapo waone. Njoni, hatuwaoni, hatuwaoni. Njoni, nirudi nyuma, rudi nyuma kidogo, ninyi rudi nyuma kidogo. Ehe. Kama kesho ni sikukuu, leo tunapaswa tufanyeje ili kesho iwe sikukuu? Maana sikukuu ikifika, twapaswa kuwa kwenye mkao wa sikukuu. Alice, sikuoni, njoo mbele. Na mwingine kule, njoo mbele, njoo. Mwingine akae katikati pale. Ehe. Njoo hapa mbele. Sogea mbele kabisa wakuone kwenye ehe. Njoo, njoo huku mwanangu, njoo, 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 njoo. Ehe. Sogea mbele kabisa, usifichwe na mtu. Ehe, sogea mbele. Ehe. Tazama hao wanafanya maandalizi kabla ya sikukuu. Siku ya sikukuu inafuata, lakini siku kabla, mmoja hapa yuko anaandaa bakuli lake, sijui anafanya kitu gani, lakini naona kisu bila shaka anaandaa. Huyu hapa anapukuchua ili kesho wakati wa sikukuu hafanyi hiyo kazi, ameshamaliza, analamba. Lamba tuone unavyoonja mboga yako mwanangu. Hebu lamba tuone tena. Huyu ni mpishi kwa kweli. Aha, unaandaa kabla ya sikukuu. Huyu hapa naye anaandaa matunda. Sogea pale nikuone. Sogea pale ukae pale. Huyu hapa naye unafanyaje hapa? Ameandaa chakula tayari. Anahakikisha amefanya homework yote. Siku ya sikukuu sio siku ya kufanya homework. Umetulia. Naye huyu anaosha vitu. Anachambua mchele. Tena akichambua, wengine wanachambua halafu wanapepeta. Si unajua? Hey, wanapepeta kabla ya sikukuu. Mtoto mdogo miaka 3, ukisikia sikukuu kesho unajiandaa leo. Mwingine hapo anapiga kiwi, anasafisha viatu. Siku ya sikukuu ni kuvaa na kupendeza. Mwingine ananyosha nguo, mwingine anafagia. Hiyo ni sikukuu. Sikukuu unapojiandaa. Kuna sikukuu ambazo zikifanyika na wewe umeenda kushughulika, hutapata raha yake. Watoto wote hapa wanajiandaa kwa ajili ya sikukuu. Sasa ni sikukuu ipi? Adamu na Hawa walipoumbwa wakawekwa kwenye bustani. Hebu fikiria siku ile Ijumaa, wamekaa wameangalia kila kitu kizuri. Asubuhi ilipopambazuka, siku hiyo iliyokuwa baada ya siku ya sita ilikuwa sikukuu, na siku hiyo walipata uzoefu, wakapumzika, wakatazama kila kitu kilikuwa kizuri, hawakuwa na jambo lingine la kufanya. Mungu muumbaji aliitenga siku hiyo iwe siku ya kukumbukwa. Hiyo siku ikaitwa Sabato. Ikaitwa Sabato. Mungu aliweka hiyo siku iwe ishara, iwe siku ya pekee. Mzunguko wa uumbaji umekamilika. Labda tukumbuke jambo moja. Katika Biblia, dunia iliumbwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, akamaliza kuumba. Siku ya saba Mungu akaiacha hiyo siku. Anasema, Biblia inasema akapumzika. Moja, akafanya nini? Mbili, aliibariki. Alifanya nini? Tatu, akaitakasa. Akafanya nini? Naanza kurudia. Mungu siku hiyo alifanya mambo matatu makubwa.
Jambo la kwanza, unakumbuka ni lipi? Ehe, nimesikia mtu anasema kubariki. Akaibariki. Sema akaibariki. Nyingine akaitakasa, alafu alistarehe. Kustarehe ni kutokufanya kazi. Sasa nikuulize, je, siku hiyo tunaposema ni siku ya Sabato, je, huyu Yesu naye aliyezaliwa akakuwa na hiyo siku alipumzika? Nataka tusome kidogo hilo fungu katika kitabu cha Luka 4 fungu la 16. 4:16. Mpe microphone asome kwa sauti kubwa.
Yesu mwenyewe akiwa duniani aliiheshimu na kuitunza.
Luka 4.
Tusome wote Luka 4 mstari wa 19. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Aha, amina. Akaingia katika nini? Sinagogi ni kanisa, msikiti uliojengwa kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo kila ilipofika siku ya Sabato, siku ya Sabato ikifika, anakwenda katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi. Desturi, watoto wazuri, ni kawaida. Jambo unalofanya leo, ikifika tena siku hiyo unafanya, ni desturi, ni desturi, ni desturi. Kumbe desturi ya Yesu ilikuwa ni kwenda sinagogi na hapo akaketi kusoma. Rafiki zangu, leo pia Mungu anawataka marafiki zake, mimi na wewe, waitunze siku hiyo. Ni siku kuu, siku maalum. Tukiwa hapa hapa duniani tuanze kuitunza, hatusubiri mbinguni. Tunaanza leo, tunaacha kufanya kazi, unaacha kupukuchua, acheni kabisa, acheni. Tunaacha, tunapumzika, halafu hatuendi shule. Hey, hatuendi shule. Na tena siku hiyo ni kati ya siku ambazo Mungu mwenyewe amesema ikumbuke siku ya Sabato. Uifanye nini? Uitakase. Ninakuacha na kazi, uende ukasome, unitafutie mafungu 10 yanayozungumza juu ya kuitunza Sabato. Zawadi ziko pale pale. Zawadi ziko pale pale. Ukishamaliza, tuma hiyo kazi kwa namba ambayo jana pia nilikutangazia. Bila shaka mnaitunza ili mtume kazi hiyo, tujue kama tunaenda pamoja. Mungu awabariki watoto. Tunaacha na wimbo mmoja kama baraka kwako. Simameni tuimbe. Mshuke kwenye ngazi.
Nimemchagua Yesu kumpa moyo wangu, kumpa moyo wangu, kumpa moyo wangu. Nimemchagua Yesu kumpa moyo wangu, atawale, atawale. Maisha yangu atayabadilisha, niwe chumvi na ladha kwa watu wote, niwe nuru angaza, angaza kote kote, watu wote wamwone Yesu. Maisha yangu atayabadilisha, niwe chumvi na ladha kwa watu wote, niwe nuru angaza, angaza kote kote, watu wote wamwone Yesu.
Amina. Wakati tunatoka, kwa kuwa nimesema kesho ni sikukuu, ndio siku ya saba, ninawaalika watoto wote mnaosikiliza, kesho asubuhi mje kwa ibada ili tufanye kama Yesu alivyofanya, alitunza siku ya Sabato. Watoto watakao kuja kwenye vituo, basi watafuteni watu wazima, waambieni tumekuja kuabudu. Sisi ni wageni watoto tulioalikwa na Uncle B. Bwana wabariki. Watoto, twendeni sasa. Chukueni vitu vyetu, maana yake Sabato imeingia, ili tukavitumie kwa uzuri, vyakula na vinginevyo, viatu vimeshang'aa. Bwana wabariki.